Asalamu alaikum, habari za leo Alzenjbary Technology. Leo naomba tujifunze jinsi gani unaweza kutafuta iPhone yako iliyopotea au iliyoibiwa au iliyo kutoka kwenye mikono yako bila kujua wapi imekwenda. Swali la msingi na la kuzingatia, unatakiwa uikumbuke iCloud yako pamoja na password yake. Hilo ndio jambo muhimu na huo ndio ufunguo. Si lazima utumie kompyuta, unaweza kutumia kifaa chochote ambacho kwa unaweza kubrowse kwenye internet. Kwa leo mimi nitatumia kompyuta kwa ajili ya kuitafuta iPhone yangu iliyopotea. Nafungua browser yangu kama unaona juu huku itaonesha sehemu ya kutafuta. Sehemu ya juu nitaandika find my. Itakuja find my iPhone, find my device, find my iPhone, find my. Nitabonyeza hiyo browser find my, kisha hapo chini zaidi itakuja find my device Apple iCloud, utabonyeza hapo sawa, itakuleta hapo find devices, find your iPhone, iPad, Mac, Apple Watch, AirPod and Orbis au help located family sharing their device. Tafuta device zako. Device, nikisema device ni simu, ni labda radio, computers. Unachotakiwa hapo utaambiwa sign in. Hapa ndiyo utatakiwa uingize email yako ya iCloud. Utafungua hapo. Sawa. Sign in with your Apple account. Ingiza Apple account yako. For example, Apple account yangu mimi ndio hiyo hapo, Juma Mjaka. Kama unavyoiona Juma Mjaka gmail.com. Next. Kwa vile nini mimi nimeshaweka na password, utaweka na password yako ya hiyo iCloud, kisha una next. Utaulizwa hapo keep me sign in au keep me sign out, uta next. Itafunguka hapo kama unavyoona pap. Sawa. Itakuja hapo. Sawa. Ikija hapa itakuonesha baadhi ya vifaa vyako unavyotumia. Kama una vifaa vyako unatumia labda iPhone, ile saa, labda vifaa vyote vya Mac unavyotumia utaviona hapa. Kwa mimi leo nitatafuta simu yangu iko wapi. Nimesha sign in, nitakuja hapa ile simu yangu, vifaa vyote sehemu hii utaona vifaa vyote ambavyo vimeunganishwa kwa email yako ya iCloud. Hata kama una iPhone 20, 30 ziko sehemu tofauti, nchi tofauti, zitakuja hapa. Maana imeandikwa all device au saa au kitu chingine. Utaingia hapa, mimi natafuta simu yangu iko wapi sasa hivi. Simu yangu hii hapa ni phone, ile earphone yangu tayari Alzenjbary Airport, na hiyo hapo juu ni phone, ni hii hapa ni simu. Nitafungua na itafuta simu yangu iko wapi. Wakati huo simu yangu imeshanipotea, sijui iko wapi kabisa. Nabonyeza moja kwa moja kwenye sehemu ya huku, hii ni ramani, itanipa ramani wapi ilipo. Kwa mfano sioni vizuri, hii sifahamu hii ramani, naweza kubonyeza, naingia hapa change the map type, bonyeza, yani badilisha ile type ya map, weka satellite. Ukiweka satellite itakuonesha njia kabisa, yani barabara nini na kila kitu. Kama unavyoona tayari hapa nimeshabonyeza hiyo satellite mode kwa ajili nione zile njia kabisa za dunia. Sawa, moja kwa moja ukiangalia mbali kuna kitojo hichi. Hili ni jengo ambalo simu yangu iko. Hapa ni barabarani, hii ni barabara na huu ni uwanja wa Gombani Pemba. Nikizoom hapa na zoom na zoom na zoom, naona mpaka imefika hapa. Mpaka nimefika hapa. Niko hapa, utakuonesha kwamba simu iko kwenye jengo hili. Na huku itakwambia kwamba dakika 3 zilizopita simu imeishia kwenye jengo hili. Chini hapa kuna lost mode, kuna play sound. Play sound, jalia simu yako yani We ndio tayari uko kwenye harakati za kuitafuta, umeshaona kwenye map na umeshafika. Sasa utaipata vipi? Ukifika hapa una play sound. Mmoja atauliza sasa nitatembeaje na kompyuta mpaka huko? No, unaweza kutembea na simu nyingine, si lazima kompyuta. Ukiplay sound hapa, ile simu hata kama iko wapi, ukiplay italia tu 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 tu, utapata. Au lost mode, mimi ndio labda niko simu imenipotea labda Dar es Salaam na mimi sasa hivi niko Pemba, hata nitoke nikaitafute simu yenyewe ya kawaida, haina shida, naingia lost mode. Unaona lost mode hapa inasema lost mode locks this iPhone, allow to leave your phone number and message to finder. Unaweza kuiweka lost mode au erase this device ni kuifuta moja kwa moja huko huko simu iliko, unaifuta kila kitu. Kwa hiyo una option za kuchagua kipi unataka. Hii hapa ni kuplay sound, tayari umeshafika, lakini hii tayari ishapotea, sina haja nayo. Lakini huko huko iliko nataka nifute kila kitu, picha zangu na kila kitu, unaifuta hapa bana. Hii ni remove this device, ni kuitoa device kwenye listi hiyo. Ikiwa ndio kwa mara ya kwanza unajiunga na sisi, hii ni Alzenjbary Technology, tunajifunza teknolojia. Tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata video za teknoloji kila siku. Asante.